Sana. Nimefika hapa kwa mtu wa Mungu, mfugaji mzuri sana. Amewafuga bata mzinga, walikuwepo na kanga, ila kwa sasa amewatoa. Raha ya bata mzinga. Mtu wa Mungu anaitwa Mzee Juma, yuko hapa Isyesye, ni mfugaji naye anapambana sana. Basi nafurahi sana, napenda kujifunza kwa watu, wanawezaje na sisi tunashindwa wapi? Namshukuru sana Bwana aliye kutufundisha baba yetu kwamba kitu ambacho mtu amejifunza sio kaenda muombe Roho Mtakatifu akufunulie. Badala ya kwenda kwa mtu ambaye ameshajifunza, amepitia changamoto na ameweza, unaanza kusubiri Mungu akuletee akupe ufunuo. Endelea kupata hasara. Nimekuja hapa kupata elimu kidogo. Nadhani naweza nao kujifunza tukiangalia maboksi yake ya chakula alivyotengeneza. Wanaweza kuingiza kichwa tu, sio kuchafua. Mtu mpambanaji. Nao kuku wengine kama unavyoweza kuona, hawa ni vifaranga wametolewa na mama zao, ila wamelelewa vizuri tu. Na huyu naye ni bata mzinga. Ni mtu mpambanaji. Hawa ni nguruwe amewafuga hapa. Hiyo ni vitoto na huyo ni mama yao. Si wa kienyeji? Si wa kienyeji nguruwe? Nguruwe wa kienyeji, lakini unaweza kumuona hapa. Kwa hiyo sio dhambi. Nataka mbegu nzuri. Basi anaitwa Mzee Juma, yuko Isyesye. Ikiwa ngumu kumpata, akupa maelekezo ya kuwasiliana naye na kupatia namba yake. Huyu ni nguruwe mwingine na huyu ni mwingine, anapambana. Sema amepunguza kidogo, amewapunguza, walikuwepo wengi sana. Haya yote ni mabanda na amejenga standard, mvua haingii ndani, na nguruwe amewajengea vizuri, chini ni zege. Kwa hiyo kama unavyoona ni kukavu kabisa, kujaloana, alafu ni kusafi pia. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa, sio mpaka usubiri Mungu akufunulie. Unamfuata huyo mtu anakuelekeza alivyofanikiwa, basi maisha yanaendelea. Huyo ni mama yao sasa.